Na mimi na viongozi wenzangu na timu ya vijana wetu wa ulinzi, viongozi wetu wa kanda ya Nyasa, viongozi wa mkoa, viongozi wa jimbo akiwemo mbunge wa jimbo hili la Mbozi mstaafu ndugu yetu Aonga, tulivamiwa na jeshi la polisi wakati tunatoka kwenye mikutano vijijini tukirejea eneo la Vwawa kuelekea, tukiwa na safari ya kuelekea Tunduma. Polisi hawajaweza kutupa sababu mahususi za kwa nini wametukamata, na wamekuwa wanasingizia vitu tofauti tofauti ambavyo havina mashiko na havina ukweli. Lakini hatimaye usiku huu, baada ya kudai kwa nguvu sana, wamesema kosa letu ni kuharibu ratiba ya mikutano ya kampeni. Sasa tumeharibu vipi sisi hatujui, na tumekataa kuwapa maelezo yoyote, na kwamba tutakuwa tayari kutoa maelezo hayo tu kama tukifikishwa mahakamani, kwa sababu upande wa pili tunaamini kwamba jeshi la polisi limefanya mkakati huu wa makusudi kuvuruga mikutano yetu ambayo ilikuwa imepangwa mingi kwa siku ya leo katika majimbo ya Mbozi, Vwawa na Tunduma. Na huu ulikuwa ni mkakati wa makusudi kabisa, wakijua kwamba nilikuwa na ziara ya siku moja tu katika majimbo haya, kwamba kwani kesho nitakuwa katika mkoa wa Mbeya, maeneo ya Kyela, Tukuyu na maeneo mengine ya maeneo hayo. Kwa hiyo tuna imani kabisa huu ulikuwa ni mkakati wa makusudi ya kuzuia mikutano ya leo. Ndio sababu hawana sababu yoyote ya msingi ya kuzuia mikutano hii, hasa ikizingatiwa kwamba ni kweli kuna ratiba ya mikutano, lakini pale vyama viwili vinapokuwa vinataka kufanya eneo fulani la mkutano na kile chama chenye ratiba katika lile eneo kinatoa ruhusa kwa hicho chama kingine kifanye, taarifa inatolewa kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi na anaviruhusu vyama hivyo kufanya. Mkutano wa kwanza leo asubuhi tulikusudia kufanya eneo la Mlowo, ambako leo ilikuwa ni zamu ya chama cha ACT Wazalendo. Viongozi wetu baada ya kupata ratiba ya ujio wa mwenyekiti walizungumza na viongozi wa ACT Wazalendo, wakakubaliana kwamba basi kwa sababu mimi ningepita kwa muda mfupi, waachie nafasi mimi niweze kufanya mkutano katika eneo lao, alafu wao wangeendelea mchana. Na wakaenda kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi na wakakubaliana. Kwa kulikuwa kuna makubaliano. Lakini cha kushangaza ni kwamba polisi wenyewe wamekuja kuzuia mkutano, maelfu, mamia kwa mamia ya polisi na silaha nyingi nyingi wamekuja kuzuia mkutano, na ndio hapo walipozua tafrani na wananchi ambao walikuwa wanataka sana kusikiliza mkutano ule. Kwa sisi tuliondoka katika lile eneo la tukio tukaelekea vijijini kwenye maeneo mengine kufanya mikutano ambayo ilikuwa imepangwa. Na kote kule tumemaliza salama, tukiwa tunarejea sasa ili tuje tuelekee tuje Vwawa alafu tuende Tunduma, ndo tukakutana nao. Na miongoni mwa watu ambao wamekamatwa vile vile ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo wa mkoa wa Songwe. Yule kijana amekamatwa na amepigwa, ameumizwa na bado amelazwa katika hospitali ya nafikiri ya wilaya ama ya mkoa, ya wilaya hapa Vwawa. Hali kadhalika Mdude Nyagali ambaye ni mwanachama wetu mwandamizi wa siku nyingi ameumizwa sana, ameumizwa sana, amepigwa sana, amepigwa tangu wakati wanampakia, wakati wanamshusha hapa kituoni wamempiga sana, na kama vile haikutosha wakaja wakamchomoa tena katika kundi letu, wakasema wana shughuli naye binafsi. Hatujui wamempeleka wapi, kumfanya nini. Tumekaa hapa zaidi ya masaa 4 tukitaka kujua hatima ya Mdude Nyagali iko wapi, watuonyeshe alipo. Awali walisema yuko hospitali. Wakili wetu alivyokwenda hospitalini hatukumkuta Mdude. Tumekuja tumelalamika kwa RCO, tumekataa hata kuchukua dhamana mpaka tujue Mdude feti yake iko wapi. Hatimaye akaja RPC. RPC akasema Mdude wanamshikilia kwa sababu wana mashtaka mengine dhidi yake, kwa hiyo wataweza kumwezesha kupata dhamana pengine kesho au kesho kutwa wakimaliza kumhoji. Sasa na wakadai hayuko kituo hiki, wamemhamishia katika vituo vingine katika mkoa huu. Sasa ilifika hatua hiyo, hatukuwa na uwezo tena wa kufanya chochote kingine cha ziada zaidi ya kuendelea mbele, kwa sababu bado tuna ziara nyingine, tunabidi tukusafiri usiku huu kuelekea maeneo mengine ambayo tunakusudia kuanza mikutano kesho asubuhi. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo naweza nikakupa kwa kifupi. Wametuambia turudi tena tarehe, walitaka turudi Jumatatu, tumekataa, tukamwambia hatuwezi kurudi Jumatatu wakati bado tuko katikati ya kampeni. Wanatuvuruga katika ratiba zetu za kampeni, na mimi nazunguka nchi nzima na safari za kwenda maeneo tofauti tofauti katika taifa. Wote warudi tarehe 29 mwezi huu wa 11.
Sasa hilo nalo litakuwa ni jambo ambalo tutashauriana na kutafakari na wanasheria wetu ni hatua gani zifuate baada ya hapo.
Tungependa kufahamu, umetaja watu wawili watatu ambao hali zao unataja wamepigwa. Tunataka kufahamu hali zao zikoje, pengine na ninyi ambao mmeachiwa ni watu wangapi kwa sasa na hali zenu zikoje kiasi?
Kwa kifupi, watu wote kwenye msafara yetu kwa njia moja au nyingine wamepigwa. Mimi binafsi sikupigwa, Mheshimiwa Mbilinyi hakupigwa, Mheshimiwa Haonga hakupigwa, lakini walinzi wetu na vijana wengine tuliokuwa nao kwenye msafara au maafisa wetu wa habari, waandishi wa habari wamepigwa wote, na wamepigwa sana bila sababu za msingi. Na mwenyekiti wa wilaya amepigwa naye sasa hivi yuko hospitali. Na hakuna yeyote ambaye aliresist arrest, kwa sababu unategemea utumie nguvu wakati kumekuwa kuna ubishi katika kukamatwa. Hakukuwepo na ubishi wote katika kukamatwa. Tulikuwa barabarani tunatembea, magari ya polisi yameziba barabara, kuna polisi mbele, polisi nyuma, FFU wa kutosha sana, na inaonekana walikuwa wamepewa amri ya kuja kupiga na kuarrest, kutuvuruga katika ratiba yetu ya siku ya leo. Kwa hilo ndo naweza kulisema.